Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yakhruju qaumun min almadinati ila alyamani washami waliraqi yabissuna, maana watatoka watu ama yubissuna, watatoka watu kutoka katika ardhi ya Madina, wataelekea wapi? Wanaelekea katika ardhi ya Yemen, wengine wanakwenda Sham, sawa, pande za Syria na Jordan kule, alafu na wengine wanakwenda pande ya Iraki. Unatoka katika Madina ya Mtume kwenda katika mji mwingine, yani si maamuzi ya sawa hiyo, kwa sababu hakuna sehemu ambayo kwamba ni bora kwako kama Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikitokea pale yani mpaka Mtume anasema atakayeweza kufa Madina na afanye. Wewe ukifa Madina kuna kuzikwa Bakia, anayezikwa Bakia na dhamana ya kuingia peponi. Yani wewe uache yote hayo uende katika miji mingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hilo akasema yubisun, yani watatoka wakiwa wanaongoza, wanapeleka, kusudia wanapeleka ngamia wao ama vipando vyao ama wanyama wao. Kisha akamalizia akisema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, lakini Madina ni bora kwao lao wangekuwa wanajua. Si pa kutokewa huko, bora ungebaki pale pale, hata kama umepatwa na mitihani, lakini bora ile mitihani upite pale, hata kama utakuwa ni kufariki, ufariki pale, wazikwe Baqi, wawe karibu na waziara Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe karibu na sahaba Rasulullah, kuliko kwenda kwingine.